Mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ, ni time nyingine ndani ya Top Level TZ, chama la wana, na mimi Ngovi Zidon. Sasa ishu kubwa na mchongo mzima ambao una trendi kinoma noma kwenye peji za Instagram na Facebook na peji nyingi tu ambazo zinafanya vizuri. Mwanamuziki RAYVANNY ametangaza kolabo yeye na mwanamuziki kutoka 254 Kenya ambaye mwanamuziki anajulikana kwa jina la Queen MJ. Ni nyimbo ambayo RAYVANNY ameposti cover ya nyimbo ambayo inaonekana ni kali sana, na sasa hivi tutazame muda mchache tu kuachiwa, kwa sababu ni ngoma ambayo inasubiriwa kwa hamu sana, na muda mchache RAYVANNY ametangaza kwa ngoma hiyo itakuwa tayari. Sasa imekuwa ni wakati ambao RAYVANNY akifanya nyimbo na wasanii kutoka 254 huwa zinakuwaga nyimbo kubwa sana. Kama ukumbuke nyimbo ambayo alifanya na Bahati ilikuwa nyimbo kubwa sana, lakini kuna nyimbo alifanya na Willy Paul pia ilikuwa nyimbo kali kinoma noma, mpaka leo mtu akisikiza ile nyimbo ni nyimbo nzuri sana yenye hisia kali sana. Lakini mwanamuziki RAYVANNY ni mmoja kati ya wasanii ambao wanapendwa sana Kenya. Yaani Kenya unapozungumzia wasanii wa Tanzania ambao wanakubalika sana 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 kutoka Tanzania, RAYVANNY ni mmoja kati ya msanii ambaye anapendwa kwelikweli Kenya kutokana tu na uimbaji wake na vile ameliteka soko la sanaa sasa hivi East Africa. Ni mmoja kati ya wanamuziki wazuri sana Afrika Mashariki. Lakini kitu chingine kwamba cha mwanamuziki RAYVANNY Vanny Boy Chuma Chui ni kwamba mwaka 2020 ni kama ni mwaka ambao ameuanza vizuri kwelikweli kwenye gemu ya mziki wa Bongo Flava. Ukumbuke mwanzoni mwa mwaka 2020 wakati mwaka unaanza, RAYVANNY alitoa EP yake ambayo ndani kulikuwa na ngoma kali zote ambazo zilifanya vizuri. Kuna nyimbo ambayo ilikuwa inaitwa Te Amo, ni nyimbo ambayo ilifanya vizuri sana sana. Lakini kuna nyimbo nyingi sana ambazo zilitisha sana mule ndani kusema kweli, kutokana na uwezo tu ambao Vanny Boy aliuonyesha katika EP ile. Lakini mwanzoni akipindi magonjwa la CORONNA linaingia Tanzania, kumbuka kuwa RAYVANNY pia aliachia nyimbo ambayo ilikuwa ikijulikana kwa jina la CORONNA. Ni nyimbo ambayo kusema kweli imetazamwa na watu wengi sana kwenye mtandao wa YouTube, na ukisikiliza kitu ambacho amekiimba mule ndani unaweza kujua kweli huyu ni mwanamuziki ambaye yuko active sana na vitu ambavyo kwa kitu ambacho anakifanya. Lakini RAYVANNY mara nyingi nyimbo zake watu wanamjaji sana kama mtu ambaye anaweka sana komedi nyingi sana. Tumeona vitu vyake hata kwenye tungo zake mara nyingi anakuaga na komedi nyingi sana. Kama kuna nyimbo ambayo ya mwisho kuiachia RAYVANNY ambayo inajulikana kama MISSBUZA, ni nyimbo ambayo RAYVANNY ukisikiza tungo ambazo ameipita nazo mule ndani utagundua kitu ambacho mimi nakimaanisha hapa ni kwamba ni mwanamuziki ambaye tofauti tu na kukuburudisha, pia kuna kitu ambacho anakutengenezea kama kitu fulani ambacho kitakufanya ufikirie zaidi kutokana na uwezo wake mkubwa sana. Sasa kolabo hii ya RAYVANNY na mwanamuziki kutoka 254 Queen MJ ni kwamba inaenda kuwa kolabo ya kwanza ya RAYVANNY na mwanamuziki wa kike kutoka 254. Tumemwona kuwa amefanya kolabo na wasanii wa Kenya. Na kumbuka kuna remix ya Pochinene ambayo ndani yake alifanya na Khaligraph Jones na nyimbo ambayo kama ya Willy Paul ambao walishirikiana na nyimbo ya Bahati ambao walishirikiana. Kwa hiyo huyu Queen MJ anaenda kuwa mwanamuziki mwingine sikosei kama wanne ambaye anaenda kuwa ameshirikiana na RAYVANNY kutoka 254. Kwa hiyo tutegemee vitu vikubwa sana kwa hii ngoma, na Queen MJ imefuatilia na nini, mwanamuziki mkali sana kutoka Kenya na ni mwanamuziki ambaye anakubalika kwelikweli. Sasa katika posti ambayo RAYVANNY aliposti ni kwamba alianza na kodi ya 254, alafu akaweka bendera ya Kenya, alafu akaweka X255 bendera ya Tanzania, akaweka emoji za moto yani fire, alafu akaweka Queen Mary J. Hapa akaandika if you are ready comment Queen MJ. Ni ngoma ambayo mshikaji labda tutegemee kuona vitu vingi sana, lakini kutokana na vitu hivyo, hata siku ya jana kuna kitu ambacho RAYVANNY alikiposti, watu wengi kumjaji inakuwaje RAYVANNY amenunua gari mpya ama vipi? Lakini ile gari ambayo ilikuwa ikionekana pale ilikuwa sio gari mpya ambayo RAYVANNY amenunua, bali ile ilikuwa ni picha ya gari ambayo walikuwa location video ya kichupa hicho ambacho kinakadiriwa kutoka. Watu wengi sana huwa wamemzoea RAYVANNY kwenye nyimbo, huwa anapopewa nafasi ya kushirikishwa kwenye nyimbo Huwa hafanyi makosa. Yaani RAYVANNY ni mwanamuziki ambaye kutoka Tanzania ambaye hajawahi kumwangusha mtu pale ambapo anaenda kuiwakilisha taifa kutokana na uwezo wake mkubwa sana wa kuandika na wa kuimba na vile ambavyo anajua kucheza na meri zake. RAYVANNY kama nilivyokuambia, mwaka huu 2020 ni mwaka ambao watu wengi na wasanii wengi sana wameuanza vibaya kutokana na ugonjwa ambao unaendelea wa CORONNA. Wanamuziki wengi sasa hivi hawaachii nyimbo, wanamuziki wengi sasa hivi wamejifungia ndani na wanafanya vitu vyao ambavyo wanafanya kwenye Instagram, na wengine wanakuwa interview zao nyingi wanaifanya kwenye mtandao wa YouTube. Lakini RAYVANNY imekuwa ni mwendelezo tangu mwaka uingie, na japokuwa kuna janga kubwa ambalo linazungumziwa la ugonjwa wa CORONNA, ni kwamba RAYVANNY bado anaachia vitu. Yani RAYVANNY, yani kama haoni, yani yeye anaachia ngoma juu ya ngoma, na nyimbo zote ambazo ameziachia, nyimbo mbili ambazo ameziachia kipindi hichi cha ugonjwa wa CORONNA, ni kwamba zote zimefanya vizuri, yani zote zimefanya vizuri na zimetazamwa sana kwenye mtandao wa YouTube. Kwa hiyo ni wakati ambao watu wanashangaa inakuwaje, wapo baadhi ya wanamuziki ambao wanashindwa kwenda kutokana na ugonjwa huu. Watu wako active sana na kitu ambacho kinaendelea sasa hivi duniani, lakini RAYVANNY anaonekana kama upepo uko kwake hivi, japokuwa watu wako kwenye kipindi kigumu, lakini RAYVANNY watu bado wanamsapoti kwa jinsi vile ambavyo anafanya vitu vyake. Sasa tumuone RAYVANNY kwenye wakati mwingine tena na mwanamuziki kutoka 254 Queen MJ, tuone goma jipya ambalo litakuwa linatoka pale ndani ya 255 na 254. Na kwa picha ambazo zilikuwa zikidokezewa tu kwenye baadhi ya mitandao ya hicho kichupa ambacho kinatoka kuachiwa, ni kwamba ukiangalia zile picha ambazo, ukiangalia na pozi ambazo RAYVANNY amekaa na yule mwanadada, utaona kweli da bwana, ni bonge moja la ngoma, bonge moja la ngoma. Tunategemea maunyama makubwa sana kutoka kwa Chui Vanny Boy. Huyu jamaa bwana ni mwanamuziki ambaye anacheza na staili nyingi sana. Leo unaweza ukamuona amekuja kwa staili ya hip hop, kesho unaweza ukamuona amechange amekuja kwenye staili ya afropop, lakini kesho kutwa unaweza ukamuona ka change tena amekuja kwenye staili ya muziki wa rumba, unaweza ukamuona kaja kwenye zuku. Kwa hiyo ni moja kati ya wanamuziki ambaye anajua kucheza na staili nyingi sana za muziki. Hata tumeona kwenye baadhi ya EP yake ambayo ilitoka mapema tu mwezi wa kwanza, ni kwamba kuna staili fulani alizipiga katika nyimbo zake, ilikuwa ni staili kama za reggae fulani. Kwa hiyo ni mwanamuziki ambaye huwezi kumtabiri atakuja na staili gani katika wimbo wake mpya, kwa sababu ya vile ambavyo anajua kubadilika. Watu wengi sana huwa wanawajaji wasanii wengi sana kama wanashindwa kubadilika, lakini RAYVANNY anaonyesha yeye ni mwanamuziki wa tofauti, kwa sababu anaweza akaja na kitu hichi, lakini kesho kutwa ukategemea atakuja na kama hicho, lakini akakubadilishia style. Watu nahisi wanakumbuka nyimbo kama Timu wa Vumbi, nyimbo ambayo ilikuwa nyimbo fulani hivi ya kukimbia sana, na watu wengi sana kumuona kama RAYVANNY inakuwaje sasa hivi anatoa nyimbo nyingi sana za kukimbia kimbia. Kama ukumbuke alitoa nyimbo Mwanza, akaja akatoa Tetema, na akaja akatoa Timu wa Vumbi. Ni nyimbo tatu ambazo zilitoka zote kwa mpigo. Watu wakasema RAYVANNY inakuwaje kama radha yake ya mziki ambayo watu wamemzoea, ambayo ametoka nao kama amepotea nayo hivi. Na katika watu ambao waliwahi kusema hicho kitu kama RAYVANNY radha ya mziki wake kama anaiacha, alimpokea RAYVANNY na aliishi naye. Hapa namzungumzia Madee, ni moja kati ya mwanamuziki ambaye aliwahi kusema kwamba baada ya nyimbo zile tatu kutoka Tetema, Mwanza na Timu wa Vumbi, aliwahi kumwambia Bostari na kuwa mbona kama RAYVANNY anapotea hivi, huu mbona kama sio muziki wake. Lakini alikuja kuwashangaza watu baada ya kurudi kule ambako watu wanamuona ndio sehemu ambayo anaimudu zaidi, baada ya kutoa nyimbo ambayo ilifanya vizuri kweli kweli, I Love You. Ni nyimbo ambayo ilifanya vizuri kweli kweli, watu wakaona da, huyu sasa ndo RAYVANNY ambaye tunamjua sisi. Lakini akaja akatoa nyimbo kama Te Amo, watu wakasema yes, yeah, kazi nzuri, kutokana na kitu ambacho alikifanya mule ndani Vanny Boy. Sasa hivi ndo kitu hichi ambacho kimetrend leo na kuposti kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii tangu siku ya jana. Ni moja kati ya posti ambazo anaziposti sana kwenye mitandao ya kijamii RAYVANNY, na mwanamuziki kutoka 254 anaitwa Queen MJ. Ni ngoma ambayo tunaisubiria kwa hamu sana kutokana na uwezo wa mwanamuziki RAYVANNY, lakini pia mwanadada wa kwanza kutoka 254 kufanya kazi na Vanny Boy Chuma aka unaweza kumuita Chui. Kwa hiyo tutegemee kitu kikubwa sana kutoka kwa mwanamuziki huyu Vanny Boy. Hii ni Top Level TZ, chama la wana. Kitu cha muhimu ni kwamba subscribe hapo chini, acha comment yako, unaonaje mwanamuziki Rayvanny na kazi zake ambavyo anazifanya. Mwaka 2020 ni mwaka ambao umeingia na majanga, lakini Rayvanny anaonekana kumaintain kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Yani huwa akiachia mzigo ina lazima ikae namba 1 on trending. Watu waliona MISSBUZA ilikaa karibuni wiki 2 kwenye namba 1 on trending kwenye mtandao wa YouTube. Kwa hiyo comment hapo chini, tuachie ujumbe wako mradi tuweze kwenda sawa hapa. Lakini kitu cha muhimu ni kwamba usiache, baada ya kusubscribe, usiache kubonyeza alama ya kengele ili mradi uwe mtu wa kwanza kupata notification zetu kila wakati. Nijue kama Ngovi the Don, mnyama mkali. Asante.
Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level TZ kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.